Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni halmashauri kati ya halmashauri tano za mkoa wa Dar es Salaam. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ina kata 36. Kati ya hizo kata nne zimenufaika na mradi huu ambazo ni kata za Ilala, Buguruni, Vingunguti na Gongo la Mboto.
Yeah, so
Leo tupo hapa soko la Machinga Complex ambalo lina takribani ya wafanyabiashara 5900, kati yao wanawake ni 500 kwenye vizimba 500 wakifanya biashara ndogo ndogo ikiwa ni pamoja na kutengeneza na kuuza batiki, kutengeneza mikoba, viatu na shanga. Kwenye hadhara hii tunakaribia wanawake kutoka soko la Ilala na soko la Machinga Complex ambao wanauza pia biashara za mboga mboga, matunda, nyanya. Vile vile uongozi wa juu wa soko la Machinga Complex kuna viongozi watano, kati yao wanawake ni wawili na wanaume ni watatu. Uongozi wa ngazi ya chini, ngazi za masoko, kuna jumla ya viongozi 67 na jumla ya wanawake ni takribani 30. Kupitia mradi wetu tumepata matokeo yafuatayo. Wadau wapatao 300 pamoja na wanawake katika kata zote nne na mitaa 19 wameweza kunufaika na kupata elimu juu ya umuhimu wa wanawake katika uongozi na nafasi za kutoa maamuzi katika ngazi mbalimbali, haki za uchumi na umuhimu wa kazi za matunzo, malezi na zisizo na malipo, unpaid care work, kufanywa na wanawake na wanaume, na pia elimu juu ya kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Elimu hii imetolewa kwa wanawake viongozi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali za mitaa, wanawake walemavu na wasio walemavu, wasichana wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35. Wadau wote walifikiwa na mradi, wamehamasika na kuendelea kuhamasisha jamii kwa ujumla. Wanawake viongozi 70 na wajumbe kutoka soko la Ilala na Machinga Complex wamejengewa uwezo kuhusu umuhimu wa wanawake kushiriki katika uongozi masokoni na serikali za mitaa, kuhamasisha na kutetea haki za uchumi kwa wanawake na katika kuwajengea mazingira bora ya kutekeleza shughuli zao za kibiashara katika masoko na jumuiya.
Yeah. So the women leaders.
Na mradi huu kwani wamepata elimu kuhusu umuhimu wa ushiriki katika uongozi wa soko na kugombea nafasi za uongozi ndani ya soko na serikali za mitaa na ngazi nyingine. Pia haki ya kufanya jinsia zote, elimu ya kiuchumi na masuala ya kijamii. Kabla ya mradi huu kulikuwa na changamoto mbalimbali wanawake walikuwa wanakabiliwa nazo.
Yeah.
Mradi umefikia wanawake viongozi na wanawake wenye na wasio na ulemavu, wajasiriamali ndani na nje ya soko ambao ni zaidi ya wanawake 200 kwa kuwapatia elimu ya ushiriki masuala ya uongozi, masuala ya uchumi na kazi zisizo na malipo, malezi na elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia. Pia baada ya kupata elimu wanawake wameweza kujitambua na kuanza kufanya maandalizi ya kugombea uongozi katika ushiriki maonesho maeneo yao na uchaguzi wa 2024 ambao unakuja mbele yetu. Pia wanawake wamepata uelewa wa ushiriki kwenye
Ambassador Finland to Tanzania, Mr. Pasi Hellman, Vice Minister, Under Secretary, distinguished guests, for the benefits of others, allow me to speak Swahili and then someone will translate from Swahili to English. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumisha sana Dar es Salaam Comrade Pasi Hellman na ugeni wako wote.
On behalf of the have been receiving received education.
Kama Tanzania tunatumia nafasi hii kushukuru mahusiano makubwa ambayo Tanzania tumekuwa nayo pamoja na nchi ya Finland kabla na baada ya uhuru wetu wa Tanzania.
We would like to take the opportunity.
Tunaendelea pia kushukuru mahusiano mazuri ambayo viongozi wetu wakuu wa kiserikali wameendelea kuwa nayo kati ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Finland Sauli Niinisto.
We also wish to appreciate
Inaonyesha namna gani serikali ya Finland ilivyokuwa karibu na Watanzania na hususan wanawake na wanawake wa ngazi za chini.
your visit here and the mission in Tanzania from Finland this week.
Kwa niaba yetu sote tunakukaribisha sana Dar es Salaam, tunakukaribisha sana Tanzania, wewe na ujumbe wako.
So, Your Excellency, he wishes to take the opportunity to sincerely invite you to Tanzania together with the delegation from Finland.
Kwa taarifa yako na ujumbe wako, tunayo mahusiano mazuri kati ya UN Women ambaye mwakilishi wake mkazi Tanzania yupo na wanawake wa Tanzania na ukuaji wa uchumi wa wanawake na mahusiano ya wanawake kuelekea kwenye uongozi.
He also wished to appreciate the good collaboration with UN Women Tanzania, mentioning the UN Women representative in Tanzania, the collaboration to strengthen women's economic rights and women's leadership and participation in the society.
Machache ambayo mwakilishi wa wanawake wa Umoja wa Mataifa amekuwa akishiriki ni moja kwa eneo la wanawake walemavu. Ameweza kushirikiana na taasisi nyingine kuweza kujenga vyoo kwa ajili ya wanawake walemavu, lakini kushiriki kwenye majukwaa mbalimbali ya wanawake.
The UN Women representative in the organization has also been active in promoting rights of persons with disabilities, including in providing toilets for persons with disabilities.
Lakini na leo programu hii ambayo serikali ya Finland inasapoti kupitia programu hii, kwetu sisi tunajisikia faraja kwa sababu ni programu ambayo inaenda kuwasaidia wanawake kiuchumi, ni programu ambayo inawashirikisha wanawake kupata elimu ya uongozi, ni programu ambayo inawafanya wanawake kuwa sawa na wanaume kwenye uchumi, elimu na utawala.
He is pleased and happy with the WILA project, which is going to strengthen capacities of women on economic rights, but also capacities of women and other actors on the issues related to women's leadership.
Lakini sisi kama serikali tunajisikia faraja kwa sababu programu hii inaunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwawezesha wanawake kwenye uongozi sambamba na wanawake kwenye uchumi.
The government and himself, they are also happy that the project is contributing to the commitments by the President of the United Republic of Tanzania in promoting women's economic rights and justice.
Mfano kwa jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam liliweza kutenga zaidi ya bilioni 27 katika mfumo wote, ambapo wanawake wamepata zaidi ya asilimia 60 ya mikopo hiyo ambayo wameweza kuipata, na wengine mbele yetu wamenufaika na mikopo hiyo.
The Dar es Salaam Of about 27 billion, and out of it, 60% were allocated to women entrepreneurship projects through the soft loans that the government is providing for women.
Kuonyesha kwamba serikali iko pamoja na Finland, iko pamoja na UN Women. Hata viongozi waliokuwepo hapa, meneja wa soko la Ilala ambalo wanawake pia ni wengi ni mwanamke, unaweza ukasimama.
He's saying that the government is also committed to promote women's leadership, and that's why it has appointed a female leader of this market.
Hapo pembeni kuna soko jingine ambalo linaitwa soko la Ilala, meneja wake ni mwanamke na huyu hapa ni meneja wa soko lile la Ilala.
There is also another nearby market, Ilala Market, and the chairperson of the market is a woman, Dada Msewele.
Tunao hapa wakurugenzi watatu wa halmashauri ya jiji miji hapa. Makurugenzi hawa simameni wote, kati ya hawa wawili ni wanawake.
Saying out of the three district executive directors, we can witness two of them are women.
Lakini pia tunaye katibu tawala wa wilaya hii ambaye pia ni mwanamke.
And also district administrative secretary for this district is also a woman.
Have received education.
Tunaye katibu tawala wa mkoa ambaye pia ni mwanamke.
Regional administrative secretary as well, he is a woman.
Jitihada zenu Finland mnayo, serikali ya Finland mnayofanya kwa kushirikiana na UN Women, kwetu sisi tunajisikia ni faraja kwamba inaenda kutia chachu kwenye maendeleo ya Tanzania na kuunga mkono wanawake.
He appreciates the efforts by the government of Finland and the UN Women Tanzania, which is going to change our lives of women.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka unaofuatia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ni matumaini yetu mafunzo wanayotoa, lakini ujasiri mnaowapa wanawake, wanawake wengi watajitokeza kwenye uchaguzi, na pia rais atakapogombea wanawake wengi watamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke mwenzao.
He believes through the trainings that our women are receiving next year for the local elections and general elections, more women will come out to contest for different positions, but also more women will vote for the President of the United Republic of Tanzania.
Mimi ni furahi kuona wanawake sana hapa. But I will continue in English, still taking lessons in Kiswahili. I am very honored to be here today. Thank you for organizing this fantastic program, and we are very happy to be able to work together.
Ana furaha kubwa sana,
Exactly, I believe that, yes, exactly the empowering women in economic activities
ana imani kubwa sana kuhusu kujengea wanawake uwezo kwenye uchumi
and also empowering women in their leadership.
na vile vile kuwawezesha wanawake kwenye mambo ya uongozi
That will support women in all other spheres of life as well.
na vile vile kusapoti jitihada za wanawake kwenye nyanja nyingine za maisha.
As Finland, we have supported work against gender-based violence.
Kama Finland pia wamekuwa wakisapoti kazi zinazohusiana na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake
We
wa kijinsia, sorry.
are also campaigning against female genital mutilation
Vile vile wanasapoti kampeni za kutokomeza ukeketaji kwa wanawake, watoto wa kike,
and are also working for abolishing child marriages.
na vile vile wanafanya kazi kuhakikisha kwamba tunatokomeza ndoa za utotoni.
But I am very happy to be here today, and I heard that this particular place will be a place where the children of the women can stay over day when the women are working.
Ana furaha kubwa sana kusimama kwenye hili jengo na Kwenye hiki eneo ambalo ndilo eneo baadaye litakuwa ni eneo la kutunza watoto waweze kuwa salama wakati mama zao wanaendelea kufanya biashara zao na kazi zao.
Bags and beautiful batik cloth. So I will personally, living in Dar es Salaam, want to come back in better time and have a closer look on your beautiful products.
Anasema amefurahishwa sana na bidhaa zenu nzuri za viatu, mabegi na batiki, na atahakikisha atakuwa nazo za kutosha kabla ya kuondoka Tanzania.
And I encourage you to produce more of the high quality work you do, selling more, increasing the shares you will sell in the market. I really believe that through this program and through the leadership and with the blessing of the commissioners, this is something which we will see happening in the few years to come.
A token of appreciation for bringing the support all the way from Finland, but also to come to Tanzania physically to stay with us. Thank you so much. Thank you so much.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa
Memories from the women of Dar es Salaam. Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Thank you so much. Karibu sana. Karibu Tanzania. Ipo, picha ipo. Picha ipo.
Asante.